Shida ni nini sasa?
Kwa maana ya pesa. Kwa mfano Simba imetumia pesa nyingi dirisha kubwa iliyopita, ikatumia pesa nyingi Januari. Azam as well, dirisha kubwa iliyopita la Januari. Yanga anatangazaje bado mechi tatu? Tulikuwa tunajua wataenda toe tutoe
Dakika ya mwisho, yani inashindwa kumtabiri mshindi.
mpaka dakika ya mwisho. Wale Mamelodi wanatangaza mechi sita kabla, lakini investment yao ni heavy sana kulinganisha na Orlando na kila msimu unavyoanza kwa hii misimu mitatu unahisi kama vile Yanga atakuwa na wakati mgumu au Simba atakuwa na wakati mgumu au Azam, yaani yeyote atakayechukua tunaweza tukampata bingwa mwisho wiki ya mwisho kama ambavyo Waingereza wanaenda kufanya, lakini mechi tatu kabla inakuwa mapema sana na ingeweza kuwa nne kabla.
Mapema sana.
Hapa karibuni Yanga walivyo draw kule Kagera au wapi, inakuwa mapema sana na investment ni kama vile zinalingana. Unajua kuna nchi ambazo kwa mfano PSG investment yao ni kubwa kulinganisha na kina Lyon, kina Lille, Bayern Munich as well.
Sasa nini kinawaangusha?
Kwa hiyo wanapochukua labda bado mechi sita nini it's okay, lakini hapa
Lakini Edo, ukijaribu kutazama kitu kingine, hebu angalia Simba kuanzia kwenye usajili na pre-season kambi ambayo watu walienda Uturuki.
Uturuki
Ilikuja story ya goalkeeper wa Kibrazil kwenye usajili, unakumbuka? Akayeyuka juu kwa juu.
akaondokea kule kule.
Ile ilikuwa ni time ambayo timu inakwenda kwenye pre-season, mwalimu amepata sijui ni kozi, Robertinho amekwenda Brazil. Hii ni timu ambayo iko serious kwenye ubingwa.
Nakumbuka ulilaumu hapa.
Simba inaenda kumaliza season na kocha watatu, na hatuna uhakika labda mechi zilizobakia atakuja kocha wa nne, labda na ya mwisho kabisa Simba inaweza kumaliza na makocha watano msimu huu. Amekuja Benchika, naye kafika time mwalimu kuna kozi kozi ujue na anamalizia. Sasa Simba ni taasisi kubwa, wanapomisi hawa walimu wakati mwingine kuna madhara makubwa yanatokea kiufundi. Unaelewa? Saizi timu imerudi tena kwa kocha Juma Mgunda, watu wameona boli linatembea, labda Mgunda tungebaki naye tukamuwezesha tukampa time, angeweza kutengeneza timu, lakini amekuja hapa Juma Mgunda, maana yake ndio atamaliza na timu akiandika ripoti ya timu ambayo quality ya wachezaji ambao anaiona, aina ya wachezaji ambao wanadhani wakibakia Simba wataisaidia timu, na huwezi kujua season mpya inaweza inakaribia kuanza, Simba wakaja wakaintroduce kocha mwingine kwa ripoti iliyopita. Kwa hiyo makocha watatu kwenye season moja, na makocha kuna sometimes wanaiacha timu wanakwenda kusoma, yani ile seriousness ya kutaka ubingwa unaanza kidogo kutia wasiwasi. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Ikatokeza course Pep Guardiola akaiacha Manchester City inayotaka ubingwa akaenda shule. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Mikel Arteta akaacha timu akaenda kozi siku mbili. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna main factors, lakini viko pia na visababu vingine vidogo vidogo pengine vinapelekea hii downfall ya mnyama na hasa kwenye mbio hizi za ubingwa.
Mi na issue moja Adela, nilikuwa naongea na Popat mtendaji wa Azam, akaniambia wanajisikia vizuri msimu huu, na ni kweli kwa sababu aliniambia wamepata pointi 60 katika mechi chache na kuzifikia pointi 60 katika mechi nyingi walizocheza misimu miwili mitatu nyuma. Kwa hiyo kwao ni msimu ambao wanasema wameachieve, na kabla hajakuthibitisha hilo, wewe mwenyewe unaona bado mechi tatu Azam alikuwa yuko kwenye mbio za top 2 miaka karibuni, sasa hivi anaweza akashika nafasi ya pili. Kwa hiyo kwao kuna improvement, inaonekana kuna vitu wanavigundua. Swali langu, Simba itarudi kivingine next season? Kwa sababu kumbuka bado itakuwa chini ya watu wale wale. Usajili utakwenda utafanywa wa uhakika. Unajua majuzi kama Oscar uligundua, engineer alikuwa anatoa siri yake yeye mwenyewe else, akielezea namna mchezaji sijui kuna mchezaji anakuwa amepanda yuko piki, inabidi uwe naye makini.
Ndio.
Kuna mchezaji anakuwa yuko piki anashuka muda wote au anaanza kushuka, inabidi uwe naye makini. Yaani alikuwa anatoa vigezo vya namna ya usajili. Simba hapa karibuni imekosea sana kusajili. Kwa criteria zipi wanazozitumia? Na je, hili kosa halitafanyika tena?
Unajua kwa bahati mbaya tuna mentality ambayo tumeitengeneza.
Kwamba timu inayoshinda huwa haina makosa au haina mapungufu. Timu inayoshinda ubingwa haina mapungufu, ni kama kuna perfection. Hersi pia anafanya makosa mengi sana pale ya namna pia kusajili wachezaji, na kuna orodha ya wachezaji wengi ambao wamekuja ni wachezaji hewa, ni wachezaji bomu, wamesajiliwa pale Young Africans. Presha kubwa iko Simba ni kwa sababu watu wanataka ubingwa, yani makosa yapo kwenye mpira, lakini leta ubingwa, unanielewa? Usajili ni gambling. Hata mchezaji huenda kumfuata kwa mama yake, mlale kitanda kimoja, uje naye, unaweza ukaleta top top MVP. Mauliza hapa, Simba amefanya usajili wa wachezaji, wako wachezaji wengi sana walikuwa wazuri huko walikotoka, profile ya kuvutia kabisa kuja kucheza Simba. Ukimleta hapa, kuna factors nyingi zinafanya asiclick. Inatokea Simba, inatokea Azam, inatokea pia Young Africans. Kwa hiyo sio kwamba Yanga kwa sababu amekuwa bingwa mara tatu mfululizo kwamba hakuna mapungufu, Yanga anafanya usajili perfect. No, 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 no. Anafanya usajili wa wachezaji 12, ana uwezo wa kupata walau wachezaji watano sita wa kikosi cha kwanza ambao wanaleta utofauti. Hii Simba unayoiona hii, Simba walikuja kutoa ubingwa wa ligi kuu hapa mara nne mfululizo. Moja kati ya factors ambazo zilifanya waweze kupata ubingwa huo, mimi kimtazamo, ni wale wachezaji wanne watano ambao waliwaleta moja kwa moja kutoka Azam FC. Baada ya hapo wakainject wachezaji wa kigeni watatu wanne, wakaclick, akapata timu. Simba ana uwezo wa kwenda sokoni msimu unaokuja akisajili wachezaji 12 akapata wachezaji watano sita wa kuingia kwenye kikosi cha kwanza, plus baadhi ya wachezaji bora aliokuwa nao ndani kwenye kile kikosi, kina Ngoma bado ni top top players ambao wako kule, wa kina Che Malone wakaendelea kubakia pale. Ayubu naona amegain confidence, amekuwa moja kati ya walinda mlango ambao wanafanya vizuri, akiweza kumaintain hao wachezaji wake hao ambao walikuwa muhimu kwenye msimu huu. Simba anahitaji wachezaji watano sita tu, anaweza akawa kwenye position ya kuja kucompete na akatoa ubingwa. Kwa hiyo haihitaji muujiza.
Hilo limezungumzwa jana. Unajua uzuri, hakuna mtu ambaye afanye makosa. Anachowabiti engineer ni kwamba anapatia zaidi kuliko kukosea. Kwa mfano wachezaji wanne sijui watano wote wamestep kwenye first 11. Hizi pale amestep in kwa haraka Che Malone pamoja na yaani uhakika pamoja na Fabrice Ngoma. Lakini hilo ulisema sasa hivi Oscar, tumesubiri sisi kwa misimu mingi sana. Kipa aishi, kulia Kapombe, kushoto Shabalala, katikati Inonga, na hao wamepitishwa kwenye madirisha mengi, wao wakiendelea kwa first 11. Utaenda hivyo mpaka kwa kina Chama mpaka sijui Saido na wengineo. Hakuna uhakika kwenye